TUKUKURU mpo hapa? Nafikiri mfanye kazi yenu. Mheshimiwa Rais hawezi kuwa analeta pesa kwa ajili ya wananchi, alafu wako watu maofisa wenye degree wanafanya fanya tu mambo hivi. Hatuwezi kwenda hivi. Na huyu mkurugenzi pelekeni salamu, kwa sababu ndiye chanzo cha yote haya. Mkurugenzi ana doji katika utekelezaji wa hii miradi. Amekuwa na excuse mbalimbali ambazo hazina msingi. Hamtufai, hamtufai, hamuifai hii serikali kwa kutekeleza miradi. You can imagine mkuu wa wilaya anamwelekeza injinia, alafu injinia anamgomea. Hamuwafai wananchi wa Ngara. Hayo ndio mlionunua hivyo, hiyo milango hiyo, na wewe utaidhinisha kwamba alipo huyo supply, eh? Hebu tujibu.
Mheshimiwa anatakiwa. Mheshimiwa, zabuni ni kweli ame supply milango hiyo ambayo msingi ina mapungufu kama ambavyo umejionea, na ndio maana tukamwambia afanye marekebisho, afunge na ukaguzi, mhandisi afanye ukaguzi kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine.
Mlikuwa mmekwisha kuifunga tayari milango hiyo, imeng'olewa jana usiku. Mlikuwa mmekwisha kuifunga kwamba mnaridhika nayo. Sasa hii ndio lengo la serikali la Mheshimiwa Rais kuleta pesa kwa ajili ya wananchi wa Ngara, kwa ajili ya hospitali hii, anawasogezea wananchi huduma karibu, alafu ninyi mpo tu mmerelax. Wewe una level gani ya elimu ya procurement?
Na certified procurement CPSP.
Hujui kwamba ni kosa na unaweza ukawa ukachukuliwa hatua ukapigwa penalty au sanctions kwa ajili ya haya yanayofanyika? Unajua hivyo kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa, ni kweli endapo mzabuni atashindwa kutekeleza na mimi nitashindwa kutekeleza kwa mujibu wa sheria.
Umeshindwa kwa sababu ulitakiwa uthibitishe uwe na comfort kwamba hii milango unaridhika nayo kama vile ungefunga nyumbani kwako, lakini kwa sababu inakuja kuwafungia wananchi, wewe ukaona hujali, basi ukaruhusu tu ifungiwe. Maanake ni kwamba kama hujaruhusu, imefikaje hapa hiyo milango?
Mheshimiwa, fundi alipewa kazi ya kutengeneza na kufunga, na hata sasa hivi yuko eneo hili la mradi kwa ajili ya kuendelea na marekebisho yote, majengo yote matatu kufunga na kurekebisha, na ni pale tu ambapo amekamilisha ndio.
TUKUKURU mpo hapa? Nafikiri mfanye kazi yenu. Mheshimiwa Rais hawezi kuwa analeta pesa kwa ajili ya wananchi, alafu wako watu maofisa wenye degree wanafanya fanya tu mambo hivi. Hatuwezi kwenda hivi. Na huyu mkurugenzi pelekeni salamu, kwa sababu ndiye chanzo cha yote haya. Hivi wewe engineer, hebu tuambie, ulipata wapi guts za mkuu wa wilaya na kuelekeza alafu wewe unamgomea? Unatoa wapi guts?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Unamjua mkuu wa wilaya maana yake nini? Hebu tuambie kama unafahamu, pengine ufahamu.
ndio Mheshimiwa Rais wa kipande cha wilaya ya Nkasi.
Sasa kama unamjua hivyo kwamba ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa, anakuelekeza jambo alafu unamgomea, wewe unaifaa serikali hii?
Naamini sio kama jinsi ilivyoripotiwa, labda kama unaweza kupata taarifa za uhakika.
Hapana, mimi sikuruhusu uongee kwa sababu kwanza umekosa adabu. Mtumishi gani wa umma alafu unaelekezwa wewe hutaki? Sasa wewe na mkurugenzi wako na huyu bwana wa manunuzi na wataalamu wengine kadri itakavyojulikana, hamtakiwi kuwafanyia Watanzania hawa wa Ngara kazi. Bora mpewe majukumu mengine. Sawa? Siendelee kuikagua hii. Najua nitakaporipoti Kitakachowatokea mtakiona. Hatuwezi kuendelea hivi. Sisi tunakimbizana na maendeleo, serikali ya Chama cha Mapinduzi, alafu ninyi mnatushika miguu, mnaleta vitu substandard, hamuendi kwa muda. Mwenyekiti wa chama mkoa na wilaya, hatuwezi kuendelea na watu wa hatuwezi, na nitahakikisha hatua zinachukuliwa thabiti juu yenu na mkurugenzi wenu. Kama ni overhaul ifanyike, mwende kwingine huku ambako mtakwenda kurelax na kumwagilia moyo, lakini sio hapa. Yaani mpo tu mnaona. Kwanza taarifa tulizozipata hapa palikuwa pametelekezwa na hata usafi umefanyika jana magereza. Baada ya kusikia mwenyekiti wa wazazi taifa anakuja, ndio mkafikafika hapa nao mafundi kuonekana leo wanafanya kazi hapa. Siku za nyuma mlikuwa mfanyi hivi. Hatuwezi. Wananchi oye! Mheshimiwa Rais anawaletea pesa, anahangaika na shida zenu, lakini Watanzania wenzenu waliosoma kwa pesa yenu au hapo wote wana mikopo, pengine hata hawajamaliza ya serikali, lakini wameaminiwa kuja kutekeleza majukumu yao hapa, wako relaxed, hawataki kuhangaika. Sasa sisi tutawahangaisha. Asanteni sana.